Mheshimiwa Mboni Mhita, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jimbo la Handeni Vijijini, kata ya Mkata, tulibahatika kupata mabwawa mawili, moja likiwa Mkata lakini la pili likiwa eneo la Manga. Mheshimiwa Naibu Spika, mabwawa haya yako chini ya kiwango na mpaka sasa hayajaweza kuanza kutumika. Nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri katika ziara yake katika jimbo la Handeni Vijijini alipita na kujionea hali halisi ya yale mabwawa. Lakini pia aliweza kutuahidi wananchi wa jimbo la Handeni.
Mheshimiwa, uliza swali la nyongeza.
Nakuja hapo Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Waziri alituahidi baada ya kuona yale mabwawa kwamba angefanyia kazi na kuweza kutupa ripoti ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa ama kufanyika kwa wale ambao wamefanya ubadhirifu ili kuweza kupata utatuzi wa maji. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri, wananchi wa Handeni Vijijini wangependa kujua, je, utatuzi umeshafanyika na ripoti imeshafanyiwa kazi ili tuweze kujua na hatua stahiki ziweze kufanyika kwa wale ambao wamefanya ubadhirifu huu? Nashukuru sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa mbunge Handeni Vijijini kama ifuatavyo. Nilitembelea kweli eneo hilo la Mkata na nikakuta kazi iliyofanyika, na kazi hiyo nilizungumza kwenye vyombo vya habari kwamba hata mimi sikuridhika nayo, na baada ya hatua hiyo katibu mkuu aliunda tume ya wahandisi kwenda kukagua hilo eneo, na sasa hivi wamekamilisha, wanakamilisha kuandaa taarifa ili iweze kuwasilishwa wizarani ili kuweza kuchukua hatua. Lakini sambamba na hilo, lengo letu ni kuhakikisha wananchi wanapata maji. Tuliweka utaratibu mwingine, tumeshatangaza tenda tayari kwa ajili ya kupanua mradi wa HTM pale Korogwe ili uhakikishe kwamba unapeleka maji hadi Handeni. Lakini pia tulishasema kwamba tunaweza pia tukatumia chanzo cha Wami ili tuweze kuchukua yale maji kuhakikisha kwamba eneo la Handeni Vijijini linapata maji ya kutosha.
Mheshimiwa Oran Njeza, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Swala la mji mdogo wa Mbalizi, kuna changamoto kubwa za maji kama ilivyokuwa kwa mji wa Mikumi. Sasa nilikuwa naomba nimuulize naibu waziri, ni lini watatatua changamoto kubwa za maji kwenye mji mdogo wa Mbalizi? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa Njeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya tuliwasiliana naye nikiwa kwenye ziara Mbeya, na tukawa tumekubaliana kwamba tufanye mapendekezo, na wizara imeshaagiza tayari kwamba mamlaka ya maji ya mkoa wa Mbeya ijipanue ili iweze kuhudumia mpaka eneo la Mbalizi, na tayari wanaendelea na utaratibu huo. Tayari wameshafanya mazungumzo na mkurugenzi wa halmashauri ya Mbalizi, na mkurugenzi wa halmashauri ya Mbalizi ameonekana kuridhia ili mamlaka ya maji ya Mbeya yaweze kupeleka miundombinu mpaka halmashauri ya Mbalizi. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, ni kuahidi kwamba taratibu hizi zitakamilishwa na wananchi wa Mbalizi watapata huduma ya maji kutokana na mamlaka ya maji ya mji wa Mbeya.
Mheshimiwa Musa, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, ni takribani mwezi sasa wakazi wa jiji la Tanga wanapata maji kupitia mamlaka ya maji ambayo sio safi na salama. Je, serikali ina taarifa kwamba wakazi wa Tanga wanaweza kupata maradhi ya mlipuko kutokana na kunywa maji ambayo sio safi na salama?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Musa, mbunge wa Tanga, kama ifuatavyo. Katika mamlaka ambazo zinaongoza kutoa huduma ya maji iliyo bora ni pamoja na Tanga na Moshi. Sasa kama hilo limejitokeza, basi Mheshimiwa mbunge nikuahidi kwamba tutalifuatilia kuona ni nini kimejitokeza katika hilo. Lakini kwa taarifa tulizonazo ni kwamba mamlaka zinazoongoza ni pamoja na Moshi pamoja na Tanga. Kwa hiyo nikuahidi kwamba tutalifuatilia kuona ni eneo gani hilo ambalo lilipata hiyo shida ya maji kutokuwa salama.